Uelewa wa watu kuhusiana na haki za binadamu. Lakini pia jambo la pili inakuwa ni misukumo ya watu kutofahamu nini ambao ni wajibu wao wanachotakiwa kufanya. Leo hii mimi naweza nikawa ni msomi wa sheria na nikasema ninahitaji kufanya sheria kesho na kesho kutwa, ninahitaji kufika mahali fulani katika sheria, lakini nisipoanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nisipoanza kutetea misingi ya sheria, nisipoanza kudai utawala bora nikiwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nisipoanza kutaka viongozi wawajibike kwa yale ambayo wanayoyafanya, kesho na kesho kutwa nitakapokuja kuingia katika soko la sheria, nitakapokuja kuwa ni wakili, ni rahisi kununulika na kuweza kwenda mahali pengine au kufanya jambo ambalo kiukweli linakuwa ni duni. Labda mimi niseme jambo moja kwamba sisi ambao tumepata nafasi hii ya kusoma sheria tuna wajibu pia ya kuhakikisha kwamba uelewa wetu wa sheria tunausambaza kwa watu wengine. Tungekuwa ni chachu sisi ambao ni wanafunzi wa sheria kuambia watu ya kwamba haki zenu mahali hapa pamevunjwa, haki zenu mahali hapa imekuwa hivi, tunapaswa tufanye hivi, tudai haki zetu. Lakini sio wa kwanza kuanza kukaa kimya na kuficha vitabu vyetu vya sheria tunavyovisoma na kuweka chini kwenye mabegi kwa kusema ya kwamba wakati bado hii system kuna watu wenye nayo au watanichukuliaje, itakuja kuwaje mwisho wa siku nikifanya jambo hili, je nitapata faida gani? Kwa hiyo badala ya kuangalia faida kwanza, mtu mwingine aliniambia, je, wanakulipa kwenye hiyo kesi, wanakulipa? Maana nimeandaa document mwenyewe, nimeziprint, nimeproduce evidence, nimefanyaje, nimefanya research kwenda hadi kwa viongozi wa cafeteria, kwenda wapi, kwenda wapi wakati wa kesi. Hadi watu wanakuuliza unalipwa, unapata fedha au unafanyaje? Kwa hiyo watu pia wanaangalia mahali ambapo kuna maslahi, lakini kuna jambo kama halina maslahi kwa wakati huo, anaona hili jambo siwezi nikalifanya bana, na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo mimi nafikiri tubadili kwanza mitizamo. Sisi wasomi tubadili mitizamo na tuangalie pia namna gani tunaweza tukawasaidia na tukawazungumzia watu wengine. Mfano pia mimi ninapokuwa nikitoka Mwenge kuja chuo ninaongea sana mara nyingi na madereva. Madereva wengi wanasema hawana mikataba ambayo ni rasmi. Na hata kama kuna mikataba iliyoandikwa wanadai ya kwamba mikataba yao ile haitekelezwi na hawalipwi fedha na wanaishi kwa tabu sana ukilinganisha na kwamba hawana namna ambavyo wanaweza wakalipwa. Nimejaribu kulizungumza hili na kuwahusisha baadhi ya marafiki zangu watatu wanne. Wengine wanakuambia hao madereva tu bana, unahangaika nao wa nini? Wewe si unasoma? Ukisema wasaidie utawasaidia watu wangapi? Kwa hiyo kumbe kuna haja ya sisi wenyewe kuumia na kuona kwamba tuna haja ya kubadili kitu kidogo katika jamii yetu tunayoishi.